Ukiongelea tasnia ya Bongo Movie, kuna waigizaji ambao ni wakongwe katika industry hiyo, ambapo kwa miaka ya nyuma watu walikuwa wanapenda kufuatilia kazi zao, na ikitokea hawaonekani katika filamu hizo, basi wengi hujikuta kutofurahia movie hiyo. Baadhi ya waigizaji hao wamekuwa hawaonekani kwa miaka hii katika filamu au tamthilia. Kutoonekana kwao kumekuwa na maneno kutoka kwa mashabiki na kusema kuwa Bongo Movie imekufa kutokana na wakongwe hao kutoonekana, na kusemekana kuwa Bongo Movie haifanyi vizuri tena kama ilivyokuwa miaka ya nyuma. Mwigizaji Ray Kigosi hajaonekana katika filamu kwa muda kidogo toka achie movie ya Gatekeeper, na huenda akawa ameona comments kutoka kwa mashabiki kumisi kazi zake. So kupitia ukurasa wake wa Instagram ameandika caption ambayo imeeleza ukimya wake na kusema kuwa habari zenu wadau, bila shaka mko poa na mnaendelea vyema kulijenga taifa letu pendwa la Tanzania. Nimekuwa nikipokea malalamiko na maswali mengi sana kutoka kwa wadau wa tasnia ya filamu, kwa nini sitoi kazi mpya? Nachoweza kuwajibu ndugu zangu, msiwe na wasiwasi, mambo mazuri hayataki haraka na kimya kingi kina mshindo mkubwa. Na kimya hiki ni kutaka kutengeneza kitu ambacho kikitoka basi kiweze kukidhi mahitaji ya Watanzania wengi, hata kama sio kwa asilimia 100, lakini kiwe kitu bora na tofauti na zile filamu mlizozizoea na kuzipigia kelele. Ninachoweza kuwaahidi, tegemeeni mazuri na makubwa mengi kutoka kwangu, maana Waswahili wanasema mkubwa ni mkubwa tu. Sijawahi kukosea wala kubahatisha kwenye mambo nayoyafanya. Na huo ndio ujumbe ambao Ray Kigosi ameuandika kupitia ukurasa wake wa Instagram baada ya mashabiki kulalamika kuwa Ray Kigosi hajatoa movie kwa muda mrefu. So kwa stories na updates kama hizi, endelea tu kukaa karibu na social networks zetu ambazo ni Facebook, Instagram na Snapchat kwa jina moja tu la Millard Ayo. Lakini ili kuwa mtu wa kwanza kupata stories kama hizi, usiache tu kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya Millard Ayo. This is AYO TV Entertainment and of course my name is Bina Kasembo.